Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Jokofu linalotumia nishati ya jua lililowekwa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP laleta matumaini mapya kwa wavuvi wa Kalokol huko kaunti ya Turkana nchini Kenya.
Kwa hiyo mradi imetufanya pia sisi pia tumeanza pia kung'ara, tumeanza pia watoto wetu pia wameanza kukula vizuri, kwa sababu hakuna sahi hasara yenye tunapata kwa hii biashara ya samaki.
Na leo katika mashinani tunabisha hodi Sudan Kusini kumulika changamoto zinazokabili wanawake katika migogoro na majanga. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 5 ya mwezi Novemba mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kuelimisha umma kuhusu tsunami, na mwenyeji wako ni mimi Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo mada kwa kina tunamulika juhudi za shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP za kuwainua wavuvi wa Kalokol, kaunti ya Turkana, kaskazini mwa Kenya kwa kuwawekea jokofu linalotumia nishati ya jua. Lakini kwanza ni muktasari wa habari kuwasilishwa na Bosco Cosmas.
Asante Assumpta. Mkutano wa 12 wa jukwaa la miji duniani umeingia siku ya pili hii leo huko Cairo, Misri, ambako Ming Zing ambaye ni mkurugenzi wa miji, mnepo na ardhi kutoka Benki ya Dunia amezungumzia umuhimu wa kujumuisha wanawake na vijana katika mipango miji. Anasema,
In the urban development challenges, particularly the needs of women and youth.
katika uendelezaji wa miji unahitaji kufikiria kwa mahususi kabisa mahitaji ya wanawake na vijana.
For example, when you design and implement priorities about public spaces, because women and youth use the public space, you need to think about their needs more particular.
Mathalani unapobuni na kutekeleza vipaumbele kuhusu maeneo ya wazi ya umma, kwa sababu wanawake na vijana wanatumia maeneo hayo, hivyo lazima ufikirie kuhusu mahitaji yao. Sudani imekuwa nchi ya 16 barani Afrika na ya kwanza katika ukanda wa WHO wa Mashariki na Mediterania kuanzisha chanjo dhidi ya malaria kwa watoto wasiozidi umri wa miezi 12. Chanjo imeanza kutolewa jana katika majimbo ya Gedaref na Blue Nile, ambapo WHO na wadau wamesema mwaka 2025 na 2026 chanjo itapelekwa katika maeneo 129 nchini kote Sudan. Na leo ni siku ya kimataifa ya kuhamasisha umma kuhusu tsunami, ambayo ni mawimbi makubwa ya maji yatokanayo na tetemeko chini ya bahari. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake anasema pamoja na kukumbuka waliopoteza maisha kwa tsunami miaka 20 iliyopita, tunaahidi tena kulinda zaidi ya watu milioni 700 duniani kote walio hatarini kukumbwa na tsunami. Amesema njia bora zaidi ya kufanya hivyo ni kwa wadau wote kutekeleza mpango wa Umoja wa Mataifa wa kutoa onyo mapema, mpango ambao unahakikisha kila mtu duniani anapata taarifa ya tahadhari pindi tsunami au majanga mengine yanapokaribia. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Assumpta.
Asante sana Bosco Cosmas kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea Sudan Kusini kuangazia harakati za ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo UNMISS za kuimarisha ulinzi wa wanawake katika migogoro na majanga. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Wavuvi katika mji wa Kalokol karibu na mwambao wa Ziwa Turkana kaskazini mwa Kenya wamekuwa wakikabiliwa na changamoto hasa ya kuhifadhi samaki wao kutokana na ukosefu wa vifaa mwafaka. Hali kadhalika hali ya kukatika kwa umeme mara kwa mara ambayo imekuwa ikiwasababishia hasara ya kiuchumi na kijamii. Kwa kulitambua hilo, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP nchini Kenya limeondolea adha hiyo kwa kuwawekea jokofu kubwa linalotumia nishati ya jua au sola. Mwandishi wetu wa Nairobi, Kenya, Thelma Mwadzaya alifunga safari hadi Kalokol kushuhudia mradi huo unavyoleta nuru kwa wavuvi ambao samaki ni uti wa mgongo wa maisha yao. Kwako Thelma.
Kalokol ni mji mdogo ulio karibu na fuo za Ziwa Turkana katika bonde la Ufa kaskazini mwa Kenya. Harufu ya samaki wanaokaushwa imehanikiza kote mjini, kwani ndio kitega uchumi cha wakazi wa Kalokol. Uvuvi ni sehemu muhimu ya maisha ya Kalokol, kwani hali ya hewa hairuhusu ufugaji hata wa wanyama wanaoweza kupambana na ukame na joto, mfano ngamia na mbuzi za kienyeji. Hali hii ndiyo iliyoliwia shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kujenga sehemu maalum ya jokofu linalotumia nishati ya jua au sola. Benson Ekwom ni mratibu kwenye ofisi ya jokofu hilo la sola lililojengwa na WFP na mnunuzi wa samaki, na anafafanua kuwa biashara zao zimeimarika tangu kufanyika kwa hatua hii.
Awali kwanza hatukuwa na nyumba kama hiyo, tulikuwa tunatumia chest freezers na ilikuwa imetuprovidiwa na World Food. So chest freezers zikawa kidogo, so tulikuwa tukipata samaki moja ukiweka ndani inakuwa ndogo kwa chest freezer, inachukua space kubwa. Wakatuonelea heri watujengie cool room sasa yenyewe, because tulikuwa tunapata samaki kwa wingi, ndio maana tukajengewa hiyo cool room, na kwa sasa tunatumia vizuri sana. Samaki tukipata hatuna changamoto nyingine ya mahali pa kuhifadhi. Tukawekewa hii kidogo tena hivi, wetland pia wakatuingilia, wakatuwekea tena ingine. Kwa sasa hapa ndani ya compound tuko na cool room mbili. Maneno ya samaki ati kuharibika hakuna kwa sasa.
WFP kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Turkana inafanya kazi na wavuvi wasiopungua 200 ambao ni wanachama wa vikundi vitano vya usimamizi wa maeneo ya ufukweni. Lengo ni kuimarisha biashara ya uvuvi. Kamais Kennedy ni msimamizi wa kikundi cha daraja cha uvuvi na anaelezea kuwa ushirikiano ndio unaowaletea tija.
Tunafanya mambo na transportation. Transportation of which tuna transfer vitu hapa mpaka kwa ile island nyingine. Kuna island hapa, tuko na island hapa ya katikati ya watu wanaishi katikati ya maji, na kuna pile Central Island. So mostly hapa hiyo biashara inafanyika ya mambo ya transportation. Yeah. Alafu pia tunafanya mambo na biashara. So kuna biashara ya samaki. Kuna hii biashara ya samaki, mostly ni biashara ya samaki. Tunafanya mambo na transportation hapa, tunaweza peleka samaki. For instance, hii gari inapeleka samaki, inatoa hapa inapeleka Busia, inatoa hapa inapeleka Arua ambayo ni Uganda. Yeah.
WFP iliwapa wavuvi hao boti 10 za kisasa zilizo na uwezo wa kusafirisha kiasi ya tani 2 za samaki na vifaa kama nyavu, visibao vya kujiokoa majini, nanga na makasia. Wavuvi walipata pia mafunzo kutoka WFP kuhusu jinsi ya kuhifadhi mazingira ya ufukweni, kuzuia samaki kuoza, ubora na mbinu za kuwahifadhi. Moses Achuka ni mfanya biashara wa samaki na mwanachama wa kikundi cha Impresa. Anasifia ujuzi walioupata wa kuhifadhi samaki.
Tumefurahia hii mradi na pia saa hizi pia imefanya biashara yetu imeendelea, na pia saa hizi hatuwezi kosa kitu ya kufanya. Kwa hiyo mradi imetufanya pia sisi pia tumeanza pia kung'ara, tumeanza pia watoto wetu pia wameanza kukula vizuri, sababu hakuna saa hii hasara yenye tunapata kwa hii biashara ya samaki. That's why ndio mimi nasema saa hii kufanya hii biashara ni tamu, huwezi fanya na stress. Sababu soko iko, sio kitu yenye unaenda kutafuta soko. Soko hii iko ambaye soko yetu inapatikana Lodwar, inapatikana kwa Keep It Cool, kuna kampuni nyingine inaitwa Keep It Cool, kuna kampuni nyingine inaitwa Migingo, na pia tuko na soko yetu ya Kakuma ambaye tukipata samaki makastoma wanatupigia sisi, samaki iko. Hao wenyewe wanatutumia sisi pesa na wao wanashughulikia maana ya transportation ya hiyo mzigo yao.
Wavuvi wa Kalokol walikuwa wakitumia masanduku ya barafu kuhifadhia samaki, ila walipata hasara kila walipoharibika au umeme kukatika. Jokofu la WFP limewapunguzia hasara wavuvi na kuimarisha mapato yao. John Lokale anasisitiza kuwa maisha yao yamebadilika kwa kiasi kikubwa tangu WFP iwashike mkono.
Samaki yenye tunapata tunaweza hifadhi, tuko saizi tuko na vitu ya kuweka, hatu nini. Unajua ile kitu ilituumiza kabisa ni kuwezesha kwa hiyo samaki unakuja inaharibika. Kwa sasa tuko tuna vyombo vya kuweka itimie wakati customer anahitajika.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa siku mnakuwa na kama kilo ngapi za samaki mnafanya nao kazi?
Sasa hapo sita nini itakuwa hata 100, 200 huwa zinapatikana kulingana na vile samaki zinakuja. Kuna wakati kidogo sana kilo 50 inaweza Kuwa tumeokota kwa siku.
WFP kadhalika imewashirikisha wanawake na vijana kujifunza kutengeneza nyavu, kuweka akiba na kuunda vikundi vya kutoa mikopo. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, zaidi ya wavuvi 2,000 wanaweza kupata huduma za kuhifadhi samaki na kuzuia kuharibika.
Nataka kumaliza hizi moja.
Wateja nao wanaweza kununua samaki wakati wowote, kwani wanahifadhiwa kwenye jokofu la nishati ya jua, na hilo linaongeza uwezo wa kikundi chao wa kuamua bei ya kuuza samaki walio na viwango vya juu vya ubora. Mchango wa WFP pia umeimarisha biashara hadi nje ya mipaka ya Kenya. Ziwa Turkana ndilo linaloleta uhai kwa jamii zinazoishi kaskazini mwa Kenya. Miradi ya WFP imeleta tija, kwani sasa wafanyabiashara na wakazi wanaweza kuendelea kuuza samaki kwa muda mrefu zaidi hata wanaposafiri bila kuharibika. Hii ni kwa sababu ya jokofu la sola ambalo lilianzishwa kwenye eneo la soko la Kalokol. Thelma Mwadzaya, UNNews, kwenye fuo za Ziwa Turkana.
Asante sana Thelma Mwadzaya na zaidi ya yote WFP kwa kubadili maisha ya wavuvi wa Kalokol nchini Kenya. Na sasa ni mashinani, fursa ni yake Bi Anita Kikbeho, naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mkuu wa UNMISS na mratibu mkazi wa misaada ya kibinadamu nchini Sudani Kusini, akizungumza kuhusu changamoto kwa wanawake zinazoletwa na migogoro na mabadiliko ya tabia nchi nchini humo.
The frequent disruptions and displacements caused
Usumbufu wa mara kwa mara na watu kutawanywa unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ambao umeathiri jamii za Sudan Kusini kwa miaka mingi, sio tu umechangia umaskini uliokithiri, lakini pia umesababisha migogoro ya ushindani juu ya kupungua kwa maliasili kama vile ardhi, ikiwa ni pamoja na upatikanaji na umiliki wake, maji na chakula. Majanga haya yanaathiri wanawake zaidi. Hakuna tofauti kwa wanawake nchini Sudan Kusini. Wanakabiliwa na mila na desturi za kitamaduni zilizokita mizizi ambazo zimepunguza uwezo wao wa kukabiliana na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la migogoro. Desturi za mfumo dume zinazuia zaidi wanawake kupata rasilimali.
patriarchal norms further hinder women's access to resources.
Shukran sana Anita Kikbeho kwa ujumbe huu. Basi nami nakunja jamvi leo. Tukutane tena Alhamisi kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wa X Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.